Sisi kitu chochote kile. Sijui umenielewa? Ndio maana nimepaki mitaa miwili mbele kule, nimekuja kwa mguu huku. Kuona kweli alipaki mitaa miwili mbele akaja kwa mguu, ndio akaanza kunipata mbaya hilo jana ilivyokuwa. Baada ya mimi kushuka kwenye ngazi kule, ile bingwa akamruhusu apande. Kweli chumba alichochukua kule na ndicho alichoambiwa hapo, huyo mtu wako yupo chumba namba ngapi, na kweli alivyoenda kule akakuta mazingira ya mwanaume labda nini hivyo yani. Sijui umenisoma vizuri, akakuta mazingira yote.
Mm.
Yule bingwa akawa kaamini, ndo ananichana sasa, ndio mbona ilivyokuwa.
Mm.
Nikamwambia baridi.
Mm.
Sema nikamwambia sasa inabidi wewe uwe makini kwa sababu jamaa wewe umerudiana naye. Kama vipi wewe na ulishasema kwamba unataka kwa nini? Kwani tatizo ni nini mpaka wewe kurudi kule? Au umeshindwa kuendelea kuishi na mimi?
Mm.
Mimi na madawa nishakwambia nimeacha. Mbona unakupa sio muelewa? Kwa sababu mimi pale sasa ikawa kila siku na mimi hata message nikimpigia simu, muda mwingine namchenjia, usinipigie simu bwana, endelea na Govinda wako.
Mm.
Na mimi najifanya ile
Na una.
navimba ni mkali, endelea na Govinda wako bwana.
Mm. Sitaki nataka yanaitwa.
Sitaki nataka, ina kweli sitaki nataka kweli. Sasa ile sitaki nataka yangu sasa yule anaumia. Unaona? Anaona da mimi nikimpoteza huyu anaumia.
Mm.
Mwisho wa siku maji yakawa yamezidi unga.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku maji yakawa yamezidi unga.
Mhm.
Ikawa kila ninapomhitaji basi nitajitahidi kukutana na wewe. Ila anakuja hakai sana, masaa matatu nne anaondoka. Na sasa mimi nikamwambia hivi wenyewe mimi nakuwa si enjoy vizuri.
Mm. Mm.
Kwani Govinda huyu Govinda nani kama hivi basi poa, basi mwachie mwenyewe bana aendelee.
Mm.
Sio unanielewa? Kwa sababu mimi siwezi kama hivi nakopo kama vile yani kama vile nakuwa nauziwa yani afu mali yangu mwenyewe.
Mm.
Japokuwa ndio yule wa kwanza, lakini nakuwa kama nauziwa nafanya na biashara.
Mhm.
Sio, yani si enjoy kama zamani. Kwa hiyo na mimi nikamkali. Na isitoshe sasa hivi natumia mesadoni yote kwa ajili yako. Nimeacha kwa sababu yako wewe, afu mtu wenyewe ndoto zangu unaanza kuniayusha kama hivyo. Yaani unaniachisha mimi mambo yangu, afu wewe unarudi kwa mtu wako. Kwa hiyo unanipotezea muda wangu. Kwa hiyo na mimi nikawa mkali, nampa maneno makali makali kumuumiza huyo.
Mm.
Nimempa maneno makali makali, sasa akawa anashindwa ajigawi. Aje huku, arudi kule.
Au aje Zarumenda au kwa Govinda.
Aje kule, aje kwa Govinda au kwa Zarumenda. Sijui nani, aje kwa Govinda au kwa Zarumenda.
Mm. Mm.
Huku kila akitoka Govinda linaweka mtu limfuatilie.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma? Govinda inaweka mtu amfuatilie.
Mm.
Sasa na mimi mwenyewe nikawa nishahisi kitu fulani kwamba huyu ujio wake huyu, nikawa nambadilishia mazingira yale ya kukutana.
Mm.
Ukija gari safari hii kapaki airport. Safari inayokuja kapaki majumba sita.
Mm.
Afu chukua hata boda pale, uchukua nini, njoo. Safari inayokuja kapaki, yani nambadilishia mazingira tofauti tofauti yani.
Mm.
Anapaki kweli gari sehemu fulani mazingira tofauti, afu anaiacha.
Mm.
Anaenda mtaa wa pili wa tatu, ana request Uber, anapanda anakuja. Tukawa tunakutana kwa staili hiyo sasa. Sasa wale kule wanafuatilia, mwisho wa siku wanakuwa waelewi. Ndio gari imetelekezwa hapa nusu saa nzima au masaa mawili matatu.
Mm.
Afu ghafla mara mtu mwenyewe anakuja, mabonye yake muda mwingine sometimes ile akija anajifanya kuifungua mbele kule, mara imezima yani ile korokocho korokocho yani ile mixer ku mafundi ukwala, si unajua zile kuita mafundi leo wa uswazi wale wapita njia, hebu choko hicho ionekane tu. Muda mwingine anampigia mpaka simu Govinda, gari yangu imenizimia, imadi tu kutengeneza picha, japokuwa ndo kashatoka masaa mawili matatu kwangu, lakini akisharudi pale pale yeye afike hawezi kuwasha gari tu fast na kuondoka nyumbani. Naambia ukifika pale wewe mpigie simu, mwambie Govinda, bwana mimi gari yangu imeniharibikia sehemu fulani. Sio umenisema vizuri? Nawaambia hivyo. Kwa pale akimpigia simu, japokuwa tukashatoka kwangu huko masaa karibuni matatu manne, akifika pale akimpigia Govinda, Govinda na imani kabisa atakuwa kaambiwa tumeona gari ya mkeo ile pale imekaa pale sehemu fulani masaa ila naona hajarudi au karudi yuko peke yake. Alafu kawasha gari kaondoka, ina maana kutakuwa kuna mtu labda pale kaenda kumwangalia au vipi. Kwa hiyo na mimi sometime moja nakuwa nambadilisha picha, naambia ukifika pale mpigie simu Govinda, mwambie aje gari yangu mimi imenizimikia sehemu fulani. Alafu na ile dude ile format ilikuwa unawasha na fingerprint tu, Dude linawaka la mama, yani unajua ile. Oh, sio poa ile dude.
Mm. Twende mbele, eh?
Basi nikawa namtengenezea picha hivyo hivyo, nambadilisha picha hivyo kwamba ukifika sehemu fulani yani mwambie hivi yani. Kwa hiyo sasa wale wakawa nao pia wanatafuta yani ile anaenda kwa nani wapi? Si unanielewa vizuri? Kila akitoka mama naye anatoka. Govinda akitoka mama naye anatoka. Mwisho wa siku mwanangu kafuatiliziwa mpaka kwa miguu anavyotembea sasa. Mpaka kaja kuja ile tubwi kazama pale pale. Hiyo Govinda ndo akanawa mikono. Akamwambia bwana basi kama vipi fanya maisha yako. Maana kila rudi kwa huyo kichaa wako.
Mule unapoenda mule ndo ule ule kichaa wako atakuwa yupo mule mule kwenye ile chaka Sandram pale, ile chaka Sandram Ibro kule juu kule.
Mm.
Kwa sababu ilienda ilienda mwisho wa siku sasa paka hata hapa Kigali wapi watu wakapeleleza. Unajua bwana, watu wakishaliamua lao.
Mm.
Watu wakishaliamua kulivalia njuga ile, watu wanalivalia njuga yao mpaka litimie. Mpaka wakaja kujua kumbe anakuja pale kwangu mimi. Watu wakapeleleza, zikafika kwa Govinda, ndio yule yule bingwa yule yule babu Kipala yule mtu nyeusi yule.
Mm.
Ndio yule yule bado anamchanganya yule. Govinda kama mtu wa aina gani huyu yani, da huyu jamaa huyu yani natamani alikuwa natamani hata siku akinikamata nitafune hata nyama.
Kapewa nini huyo?
Na angenichinja hata nyama kidogo akatafuna hata sikio. Basi Govinda akasha panic, si unajua zile ka panic ile mbaya na da. Mwisho wa siku bwana ile bwana ikawa vipi? Basi sasa bibi naye akaona na zile stress, na mimi huku kila siku nampa maneno ya stress bwana, akawa vipi jichenge bwana, kaendelee na jamaa wako bwana, si unajua zile basi bwana baby so mimi sitaki, na mimi mwenyewe nanuna huku sitaki nataka. Mwisho wa siku ile namuona mama kaja. Bwana mimi nimekuja na hapa tena ndo mimi sirudi tena. Mwambia hivyo mimi ndo nataka nini. Na mimi huku nishaacha unga na kunywa mesadoni basi. Lakini mesadoni hiyo nakunywa tu kwa sababu ile nimfurahishe.
Huna hela afu una lazima.
Haina jinsi tu. Na sina jinsi kwa sababu pia hela sina vile vile.
Mm. Mm.
Hela sina kununua unga. Kwa hiyo nikawa nakunywa mesadoni, ila sasa nakunywa mesadoni afu naanza mazoezi na kukinda asubuhi na kanyaga kinyamsisi.
Mm.
Natoka kwenda rudi kinyamsisi sasa bila yeye kujua. Muda mwingine naambia naenda maskani kidogo kachaini kuwaona wanangu. Yeye namwacha juu huko anapika pika. Mimi sinatoka naenda kukanyaga. Siku moja akaniuliza, nimekuja na simu mbili ziko loki. Naambia bwana, hizi hapa hizi za rafiki yangu amenipa niuze. Rafiki yako kakupa uuze? Nyie mnaaminiana, nyie wateja mnaaminiana. Huyu rafiki huyu kakupa uuze vipi? Wewe tutakuwa umeiba zako. Na hizo kweli nilikinda zangu somewhere huko ile, nikawa nimekuja nazo pale. Nampa maelezo hayo akawa hajaelewa elewa. Akanipa tu onyo, baby acha. Kama unakinda na kuponda tena usharudia, acha. Mimi sipendi, sitaki. Siku ya pili nimeaga, naenda zangu kukinda, linaenda kunikuta balaa ile. Tena tumegombana sana asubuhi. Tumegombana kichezi ya mwisho wa siku mimi na force sasa sina hela afu na force ningerudi, si unajua zile. Nimeondoka pale na steam, nishakunywa mesadoni yangu, si unajua zile. Ta nashuka mdogo mdogo, nashuka mdogo mdogo nenda zangu mitaa kwa Maimai. Oh, hiyo Wazulu ndo walikuwa wananitupa hiyo. Hao Wazulu huko mitaa nilienda kukanyaga. Hapa kanyagiki baba.
Ilikuwaje?
Hapa kanyagiki huko. Kwa Wazulu Zulu huko kwa Maimai.
Mm.
Muulize mtu yote hapo Jobegi, hapo kwa Maimai wadau wanapajua hapo. Hiyo mizuruzuru huko kwa Maimai huko sio poa hapo Jobegi. Jua begi hapo kwa Maimai chini kule, kuna mabriji kule. Faraday kwa chini kule sio poa. Ngoja nipoze kwa kidogo.
Hii rejeta inabidi ka flash. Rejeta inabidi kaiflash.
Rejeta nakunywa maji mengi sana.
Eh.
Si spidi mwaga moto sana.
Unaikanyagia. Mm.
Yaani mpaka accelerator
Unaikanyagia, unainyanyuia.
naikanyagia sana, nina hit yani.
Maana injini si mchezo, injini itakuwa itakayobadilisha silifu hiyo. Au silinda head kidogo ime
Au sinaeni. Tunajua hii hapa pistoni 6 hii, kwa hiyo mashine kubwa hiyo.
hata kama mashine kubwa ni.
Pistoni 6, pistoni 6 sio mchezo mzee baba.
Silinda head itakuwa ishachoka hiyo. Basi kwa kunywa maji.
Sio mchezo.
Haya. Jamani, ndugu zetu ambao wadau mbalimbali ambao kwenye kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, msisahau ku
Nimkumbuka Devya. Nimkumbuka Devya ulivyosema maisha mbinguni.
Haki ya Mungu. Okay, tuendelee.
Wadau wetu maisha.
Hivi leo hii.
Leo kama leo lote linapatikana leo.
Nimkuangalia mpaka maji yatanipalia sasa. Hatari sana. Ngoja ninywe maji kwanza.
Kunywa maji kwanza, kunywa maji. Tunazidi kumwaga moto.
Hatari sana.
Ndugu zetu wadau wa maisha ughaibuni, msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment. Ah, baba saa 6 hiyo.
Nikwambia acha pistol mashine kubwa hii.
Tuendelee, V8 hiyo.
Acha. Inabidi sasa mashine kweli tuifanyie nini ya overall sasa.
Se overall itabidi cylinder head gasket nataka badilishe, gearbox iangalie vizuri.
Overall inabidi tubadilishwe kweli. Kweli kabisa. Service inatakiwa.
Shockonizer, unajua shockonizer?
Chokonizer ndo nini?
Shockonizer gears kwenye link kwenye gear pale kwenye gearbox.
Ni
Kwa vile vile ndani vinakaa vya shaba inaitwa shockonizer.
chokonizer ndio vile pia inatakiwa ibadilishwe.
Yeah. Okay. Unataka vibadilishwe gear, naona ina change gear ndani.
Basi sasa haya sasa hiyo sasa ndio mama sijamwaga na wala sijamwambia nini, nimeenda kukanyaga kwa Maimai.
Aha.
Nimetoka vizuri mzee baba, vizuri. Kumbe bwana ninaingia watu mtaule nao wameshachoka. Sijui unanielewa vizuri. Mtaule ule mtaa wameshachoka. Basi ile nimekinda vizuri, nimeponda. Mtu yani unakimbizwa kinyamsisi, unajua ile kinyamsisi? Nishakinda vizuri, nimemzimisha mtu fresh, unajua zile nimebunda.
Ah.
Sasa ile mbovu kumbe nilipo pale namtupa, kuna mtu anaona juu gorofani. Anaona ile picha pale. Ile anaona ile picha zile kikilikakala, si unajua zile ile kinda, si unajua ile ponda, naona mchezo wote. Akashuka. Kushuka akawastua watu wengine, wewe pita huku, wewe pita huku, wewe pita huku. Ukikutana kuna janki moja kavaa hivi, kavaa hivi, kavaa hivi. Kashika kavaa na kibegi huyo huyo. Kuna mtu kamtupa hapo, kamkaba mpaka kamtupa hapo. Yule jamaa sasa sijajui kazimika au kafanyaje, katupwa hapo. Mimi nimemuona juu, nilikuwa juu na nikanguo kwenye gorofa yetu kule, ndo nimeona hilo picha. Si umenisoma vizuri? Mimi sina ile wali, najua nisha save. Naanza ile kukamata ile Mashari Street sasa, na kuja ile juu nitafute jipi tena nipandishe zangu juu Iblo. Wewe mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mdogo mdogo nakuja, mdogo mdogo nakuja, nakuja. Kumbe ile watu ile wanamtafuta mtu wao, si unajua zile wanamtafuta mtu wao Nangulo, Nangulo mjitalo. Sasa ile Nangulo mjita nikageuka Nangulo mjita kwanza kalani jo.
Naangalia.
Nikamuuliza kwani vipi, kwa sababu wasi umekuja kizuruzuru kwanza, na mimi kwanza ikabidi nikumbuke. Kwanza kalani jo mfwetu. Ewe mfwetu, yupi ilo begi la itata ile begi la. Wafuna msindo wena. Kaja ile kanisogelea kwanza ile. Mimi kwa sababu ile alivyokuja kwanza kanisogelea ananiambia kwenye begi humu kuna nini kwanza, fungua hilo begi. Ile ndo nataka nifungue begi sasa, mikono nimeishika hivi sasa, nataka nilivue begi hili. Kawika. Unajua kuweka? Oya, kati ya hii mzee baba yule mwingine yule.
Ya kidevu
Oya, kati ya hii mwanangu hii.
au ndo meno yalivunjika?
Achana na hiyo semeni, ndo nakuja kuacha hapa. Wewe hiyo nakwambia acha hatari, meno ndo amekuja kuvunjikia hapo, ila sio hiyo ngumi ya kwanza. Angalia. Nashangaa nimepewa, si unajua zile. Ile nataka nivue begi sasa pale begi tena sikulivua. Kabidi niache pale, nikawa nasikilizia tena maumivu. Ndio sasa pale wanaitana na wale wengine sasa wanakuja sasa, ndio huyu, ndio huyu, ndio hapa, ndio huyu.
Washakuja.
Oya baba. Yule mwingine alipokuja tu pale kwanza kufika, si ndio niko huko naugulia hivi naugulia. Akaja akala hizi. Kaja kabinua.
Mtama huo.
Oya kala zote yani kaja kabinua. Oya kala zote nikaenda mzima mzima.
Mzima mzima. Puu.
Oya pi mzima mzima. Oya ile kubinua tu nimeenda mzima mzima. Yule mwingine kaja kapiga hii.
Buti ile alivaa Timberland ile.
Mm.
Unajua Timberland ile buti? Kaja kapiga.
Lina chuma mbele au?
Ile Timberland ina chuma mbepo, kuna ile kama soli kule.
Eh.
Kaja mwanangu kapiga. Oya, nilitoka Kinundu hapa, nilitokaga Kinundu hapa.
Mm. Chabuku hicho.
Oya, kile sometimes nilikuwa nikishika kioo nikiangalia hivi.